Swahili.
Also, yes, very important. David Kikaya nikiwa kama mwenyekiti wa kikundi ambacho tunaita Kwamburana, ikimaanisha watu ambao wanasaidiana. Na hiki kikundi kilianzishwa kama na marafiki ambao waliona ni afadhali tusaidiane tukiwa kwa matatizo yoyote ama hata wakati wa furaha. Sasa unaweza kuwa wakati wa furaha na huna mtu wa kufurahia naye. Na tulipoanzisha hiki kikundi tukafikiria baadaye ya kwamba labda tuongeze kitu ambacho kinaweza kubaki kudumu baada ya sisi. Ndio tukaanzisha hii subcommittee ya kuandika hasa kuchambua lugha ya Kimaragoli ambayo katika maandishi hata na kuzungumzwa inaendelea ikididimika. Sasa ambao unaona hapa tukiwa pamoja ni baadhi ya wanakamati ambaye inashughulika na huu uandishi. Kwa wakati huu tumewahi kufuatana na utafiti wetu kutambua ni vitabu gani ambao viliandikwa na wale ambao labda wengi wao ambao wameaga na waliandika kuhusu nini, na katikati hapo ikawa tutambue ni nini ambacho hakijaandikwa ambacho tunaweza kuongeza kwake. Then mwisho wake tunatarajia kuandika kamusi ambayo inaeleza maneno ya zamani na tena yale mapya ambayo lugha imeiga, lugha ya Kimaragoli imeiga kutoka kwa lugha zingine. Na kamusi hiyo tuko tayari na draft ambayo tutatumia kusahihisha na kutoa ile ya mwisho kabisa ambayo itapelekwa kwa wachapishaji.
Sisi sote tunafikiri kukuza lugha yetu ni jambo la muhimu sana, na tunashukuru serikali yetu kwa kuhimiza kwa mpango mpya watu wazingatie lugha zao za nyumbani.
Cha kwanza ambacho kilikuwa kama hiki, ndio tumefanya tena cha pili, yaani grade ya pili, darasa la pili, na sasa tunafanya darasa ya tatu. Kuelekea katikati ya wiki ijayo tutakuwa tumemaliza na kupelekea wachapishaji ambao ni East Africa Publishing House ambao mnawajua ni Africa Education Publishers ambao wako Nairobi. Wakichambua waone kwamba kweli kinafaa, basi kutokea hapo watachapisha na serikali yetu itakichukua na kusambaza katika zile shule ambazo lugha hii hutumika sana, hasa upande wa Western, upande wa Nyanza, hata labda itaenda mpaka upande wa Uganda mahali inaitwa Kigumba.